Shukuru sana kwa kazi uliyoifanya kwa kuja kututembelea. Umejikuna pale mkono unapofika. Wala usiwe na shaka. Sisi Mbeya vijijini wanawake tunakupenda. Mimi ambacho nataka nizungumze, hawa wanawake wote unaowaona ni wakulima. Lakini kilio chetu mpaka nataka nitoe machozi. Kuna message pale nilimtumia hata mbunge. Nikasema mbunge, wananchi huku tunakufa. Kila mmoja aliyeko hapa amekula chakula. Lakini tatizo mbolea. Bei ya mbolea yani bei ya mbolea haijawahi kufika namna hiyo. Yaani unaenda huko, sisi kama madiwani unaenda huko mpaka kila wanaouliza swali, jamani mbolea 90,000 mfuko. Haijawahi kutokea. 90,000 mfuko, wewe unategemea nini? Kila mtu hapa amekula chakula. Na wanawake hawa unaoona wote ni wakulima. Na kama halimi cha kuuza, analima chakula cha ndani. Na asilimia kubwa ardhi yetu imeshaharibika na mbolea. Tutafanya nini? Huyo mwanamke anaenda kununua sado, anaenda kununua sado ili aweze kupandia mahindi ili akale baadaye, lakini unaambiwa 90,000. Tunaomba utufikishie salamu hizi kwa Mama Samia. Baraza la UWT Mbeya vijijini linalia, wanawake wanalia, mbolea ghali mno. Tunaomba sasa kama inawezekana aturudishie kwenye hali ile ambayo tulikuwa tunanunua 50,000, lakini 90 kwa kweli tunalia sana. Tunaomba hii ni kero kubwa. Yaani unapoenda huko bungeni, tunaomba hii kero iwe ya kwanza, mbolea vijijini. Tunaomba iwe ya kwanza kabisa, uwaeleze hata wenzio, hata wabunge wenzio, kuwa wananchi wanalia mbolea ni ghali mno. Ukienda hapo Zambia wenzetu wanasafirisha barabara hizi zina reli ya Tazara hiyo, lakini kule wananunua mbolea bei rahisi, lakini sisi tuko Tanzania mbolea tunanunua bei ya ghali mno. Tunalia machozi. Yaani hapa natamani nilie ili Samia nione